An Ummi Salama qalat, anasema Ummu Salama, jaat imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja mwanamke mmoja kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqalat, akasema mwanamke huyu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, inna ibnati tufiya anha zawjuha, hakika binti yangu amefiliwa na mume wake. Wakad ishtakat ainuha, na kwa hakika macho yake yana huzuni kubwa sana, na huzuni ya macho ni mbubujiko wa machozi. Afanakuhuluha? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la. Kauliza huyo, afanakhaluha, afanakhaluha, je, tumtie wanja huyu bibi? Kahal, wanja. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la, simtie wanja. Marratain au thalatha, ni mara mbili au mara tatu. Kullu dhalika yakulu la, zote hizo anasema la, msimfanye hivyo. Thumma qala Rasulullah sallama, kisha Mtume akasema innama hiya arba'a ashhurin wa ashra, huyo inamlazimu akae miezi minne na siku 10. Mahalu shahid, swala aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amefiliwa huyu na mume wake na macho yake yanaonekana kuwa na huzuni sana, hivyo tumtie wanja, atiwe katika eneo lake la kwenye uso. Mtume akasema la, mara mbili mara tatu la. Kisha akasema indama hiya arba ashhurin wa ashara, huyo ni miezi minne na siku 10. Ina maana ile taarifu ni kuzuia manukato na mapambo. Basi miongoni mwa mashahidi hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni hadithi muttafaqun alayhi, kwa asitiwe wanja. Wa hadha wa qawlu akthar ahli ilmi, na kauli hii kwamba mwanamke alikuwa katika eda ya kufiwa na mume wake asijipambe ni kauli ya wengi miongoni mwa wanachuoni, kama nakalahu Ibn Qudama wa Abdul Qayyim wa ghayruhuma, kama ambavyo alivyoinukuu kauli hiyo Ibn Qudama na Ibn Qayyim na wengine wasiokuwa hao. Wal mar'atu yalzamu al-ihdadu ma damat fil idda, na mwanamke itamlazimu kujizuia na mapambo madhali ipo katika eda. Fa in kanat hamilan, akiwa ni mjamzito, fa innaha tanqadi iddatuha, itamalizika ida yake, watahullu biwad'i hamliha, na atakuwa yuko halali, ameondoka kwenye vipingamizi hivyo pale atakapokuwa ametua ujauzito wake. Liqaulihi taala, kwa tamko lake tukufu la Allah, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wale wajawazito muda wao ni kule kujifungua mimba yao. Hii ndio kauli ambayo inazungumzwa na wanawachuoni. Abdullah ibn Abbas katika maudhui hii ana kitu anakizungumza, anasema mke akifiliwa na mume wake akae miezi 4 na siku 10, lakini huyo huyo mke akiwa mjamzito mpaka atakapojifungua. Sasa anasema swala hili tuliangalie kwa mitazamo miwili, au moja katika mitazamo miwili. Abadul ajalaini, tuangalie abadul ajalaini ni muda gani utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko mwingine, kukaa miezi 4 na siku 10 na kujifungua kupi kurefu? Ikiwa kurefu miezi 4 na siku 10, basi atakaa miezi 4 na siku 10. La kujifungua ndo kurefu, basi atakaa mpaka baada ya kujifungua. Anakusudia hivi, Ina maana kama mwanamke aliyefiliwa na mume wake atakuwa baada ya kufiliwa akajifungua pengine siku ya tatu au wiki moja mbele au wiki mbili, yeye kwa mtazamo wake kwamba hii eda itakuwa haitutumika kwa sababu ni muda mfupi, itamlazima akae miezi 4 na siku 10. Ingelikuwa kwamba kujifungua kwake ni baada ya miezi 5 au 4 na kuendelea, basi tutachukua kujifungua. Hii ni kauli ambayo Abdullah ibn Abbas anaizungumza, lakini kauli inayoonekana kutumika zaidi na yenye nguvu zaidi ni kwamba twende kwa mujibu wa dondoo zilivyo waziwazi kwamba huyu akiwa mjamzito akijifungua tosha maliza eda, hata kama miezi 4 haijatimia, imevushwa. Anasema ai ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wale wajawazito muda wao ni kujifungua. Haikuwa na kaidi kwamba kujifungua huku ikiwa ni kuchache sawa, au ikiwa zaidi sawa. Imekuja moja kwa moja tu ni muda wao ni kule kujifungua kwao. Sasa kama kujifungua kwao iwe siku moja mbele, wanasema wanachuoni, basi Abdullah ibn Abbas anaona na baadhi wengine kwamba ikiwa ni muda mfupi kujifungua, basi tuiachie mpaka tutumie ile miezi siku 10. La kujifungua kurefu basi tufuate kule kujifungua kurefu. Almuhimu, hivi ndivyo alivyozungumza Abdullah ibn Abbas. Na kauli hii, ndugu zangu Waislamu, kinachotazamwa zaidi pamoja na yote, lakini kuwepo kitu ndani ya tumbo lake. Kwa hivyo ikiwa mfano aliyeachwa ni mjamzito anaweza kwenda miezi 9, eda yake haimaliziki mpaka ajifungue miezi 9. Hatutumia miezi 4 na siku 10. Ingawa Abdullah ibn Abbas yeye hapa naikubali hii ya zaidi, tuchukue abla ajali. Kwa hiyo tusubiri akae miezi 9. Ikiwa chini yake miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo ajifungue, lakini endelee kawaida mpaka miezi 4 ikamilike. Kwa hiyo ina maana ikiwa miezi 9 basi. Kwa hiyo kadhalika ikiwa chini ya miezi 9 kama miezi 2 au mwezi mmoja akajifungua, basi pia eda ishamalizika. Hii ni kauli iliyokuwa yenye nguvu na yenye matumizi makubwa zaidi. Iangaliwe hilo, hata ikiwa ni muda mchache au mkubwa, muhimu kwamba ana ujauzito, basi akijifungua eda ishamalizika. Anasema Sheikh Mahmud al-Misri Abu Ammar kwenye kitabu chake, waqalat Ummu Salama, amesema Ummu Salama, kutila zawju Sabia al-Aslamia wa hiya hubla, alifariki mume wa Sabia al-Aslamia hali ya kuwa bibi huyo akiwa ni mjamzito. Sabia al-Aslamia alikuwa ni mjamzito. Fawada'at ba'da mauti abi 40 laila, akajifungua baada ya kufa kwake kwa siku 40, ni mwezi mmoja wastani na siku 10. Fakhutubat, bibi huyo akaposwa. Faankahaha Rasulullah sallama, tusema akamwozesha. Wa kana Abu Sanabil fi man khatabaha, na Abu Sanabil alikuwa ni miongoni mwa waliomposa bibi huyu. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambayo ni hadithi namba 3 mutafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari kitabu tafsir al-Quran wa Muslim kitabu talaq. Kwamba hadithi inatia mkazo zaidi kwamba tafsiri ya aya haionyeshi kwamba ukiwa ni muda mdogo eda itakuwa bado. Na maana aliyepewa dhamana ya kufasiri Qur'ani na aliyetuleta sisi ni Mtume salama, yeye ndiye aliyemwezesha huyu Sabia al-Aslamia akiwa amejifungua kwa muda wa siku 40 baada ya kufiwa na mume wake, na maana miezi 4 ya kutimia, chini ya miezi 4 muhimu kajifungua, basi kaposwa na Mtume salama akasimamia ndoa yake kamwezesha. Wala budda an ta'lami anna al-ihdada amun likulli man tufi anha zawjuha, lazima uwe bibi ujue ya kwamba hii eda ya kufiliwa ni jumla, inaonesha ni ya jumla kwa kila ambaye amefiliwa na mume wake, sawaun dakhala biha, ikiwa amefiliwa baada ya kuingiliwa, maana tendo ndoa limefanyika, am lam yadkhul biha, au hakuweza kuingia, aliotoka akamwacha kuingia, eda ipo.
Wasawaun kanat saghira au kabira, na akiwa mdogo au mkubwa. Wasawaun kanat majnuna au aqila, akiwa ni chizi kidogo au ni mtu mwenye akili, pote atakavyokuwa. Haizui ndoa uchizi wa mtu, pengine ameolewa akiwa chizi na uliridhika wewe, au amepata uchizi akiwa ndani ya ndoa, hata kaida. Wasawaun kanat hurra au ama, akiwa ni huru au ni mtumwa. Wasawaun kanat zauja muslima, akiwa ni mke ambaye ni Muislamu, au dhimia, au mwanamke ambaye si Muislamu ni dhimia, yani ni ahlul kitabi ambaye ni dhimia, si mushriki lakini dhimia. Wala yuaridhu qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi alhadith, wala haipingani kauli yake Mtume katika hadithi inasema tu'minu billahi wal yawmil akhir, anaamini Allah na siku ya mwisho. Li'anna al-maqsuda bihi al-ighra, maksudi hapo ni tahadhari tu na kuwaraghibisha watu kwenda kwenye jambo la kheri, yani imani. Walaysa qaidan fil hukmi, sio kwamba ni kipingamizi katika hukumu, kwamba ni qaidi katika hiyo tu'minu billahi wal yawmil akhir inakusudiwa ni targhib, kuhamasisha watu waende kwenye imani. Lakini ikitokezea mwanamke uliokuwa naye ni dhimia, yupo katika Islamic States, si mwasi, si kafiri, yani si mshirikina, lakini yupo hajakuwa Muislamu, lakini sore, maana kuna ile wanasema dhimia au mwanamke ahlulkitabi ni mwanamke ambaye si kafiri kwa maana kafiri, manake hamshirikishi Allah tabaraka wa taala, lakini yeye imani yake inaishia, inajikita kwa Nabii Isa au kwa Nabii Musa. Kwa hiyo huyu anaitwa ahlul kitabi, anaweza kaolewa na Muislamu, si mwanamke ambaye ni kafiri. Kwa hivyo huwa watu wengi na maswala sana. Je, mimi nimeoa mathalan, nimeolea, yani mtu kaoa kwa niaba yangu, narudi kutoka safari nije kwa mke wangu nikafariki, mke wangu atakaa eda? Watu wengi ndio maswala kama haya. Atakaa eda? Atarithi? Sheria inasema kwamba atakaa eda na atarithi. Tayari huyu ni mkeo, hata kama jambo lile la ndoa halikufanyika, lakini kisheria ni mke wako. Haishurutishi kwamba ukimuoa leo lazima leo leo uingie ndani. Inawezekana kutoka kaa zaidi ya mwaka au zaidi ya miezi kadhaa hujaingia ndani, bado ni mkeo yule. Kwa hivyo utakaa eda, atakaa eda kama kawaida na atamrithi mume wake hata kama hakuingia ndani kwa ule mke. Wanasema wala budda an ta'lami anna al-hidada amu likulli man tufiya anha zawjuha, lazima ujue bibi wewe ya kwamba eda ya kufiliwa ni jumla kwa kila aliyefiliwa na mume wake, sawaun dakhala biha am lam yadkhul biha, ameingia ndani au hakuingia ndani kwa bibi huyo. Wa sawaun kanat saghira au kabira, amekuwa ni mdogo au amekuwa ni mkubwa. Tunaruhusika kumuoa binti atake bado mdogo, kasubiria kama Mtume alivyomuoa Bi Aisha. Unaweza kama mdogo ukasubiria mpaka anapokuwa mkubwa, mambo mengine yafanye vile. Sasa akiwa ni mdogo mke wako tayari, au akiwa mkubwa haina tatizo. Wa sawaun kanat majnuna au aqila, akiwa ni mwendawazimu au mwenye akili. Wa sawaun kanat hurra au ama, akiwa ni huru au mtumwa. Wa sawaun kanat zawja muslima, akiwa ni mwanamume muislamu au dhimia. Wala yuaridhu qawluhu sallama fi alhadithi tu'minu billahi wal yawmil akhir lianna almaqsuda bihi al-ighra, ni kule kuhamasisha, kuraghibisha. Walaysa qaidan fil hukmi, sio ni kaid, kizuizi katika ile hukumu. Anasema hukumu ihdad almar'a ala ghairi zawjiha wa ma hiya mudatu alhaddadi ala ghairi zawjiha, nini hukumu ya eda ya kufiliwa kwa mwanamke ambaye si mume wake? Kafa mtu lakini si mume wake, je, itakuwa ni sawa na eda ya mume wake? Wama hiya mudatu haddadi ala ghairi zawjiha, na ipi muda wa mtu kujizuia au kukaa eda ya kufiliwa kwa siku mume wake, muda gani anakatakiwa kae muda gani? Anasema juzu lihdadu ala qaribin au ghairi zawji thalatha ayamin faqat, inajuzu kukaa eda au kukaa tanga ala qaribin, kwa mtu wa jirani, ghairi zawji, ambaye si mume, qarib yani jamaa ambaye si mume, thalatha ayami, siku tatu, faqat. Lakin La yajibu, inajuzu kukaa eda au tanga siku tatu. Neno ihdad tofauti na idda. Idda ni kipindi anachokaa mwanamke baada ya kuachwa, na ihdadi ni kipindi anachokaa mwanamke baada ya kufiliwa na mume wake. Lakini kadhalika inakuja kwa maana ni kipindi cha mtu kukaa akaweza kujizuia na baadhi ya mambo fulani fulani, akatulia eneo husika kwa kufiliwa na mtu wa karibu ambaye si mume wake. Yawezekana ni baba, yawezekana ni mama au mtoto, basi anaruhusa, inajuzu siku tatu hizi akakaa hiyo ihdadi. Ihdadi maana ile tanga, kwa maana anakuwa hashughuliki na mambo pengine ya lazima kuyafanya au ile kujipamba sana, kama ni mtu wa kawaida tu kwa mwanamke. Kadhalika mwanamume naye atakaa ile sehemu pengine akaweka mambo sawa na nini kwa muda siku tatu. Yaani ile huzuni yako kwa katika ule msiba ni siku tatu. Lakini sasa kwa mtu ambaye si aliyefiliwa na mume wake, kukaa lake Tanga lile siku tatu haimzuii mambo mengine kama ndoa kwa mume wake, kama kujipamba kwa mume wake, haimzuii hata kidogo, ila tu ana ruhusa ya kuwa na huzuni kukaa mbali msibani kwa muda siku tatu isiyokuwa na ishiraki au shirki. Kwa yule ambaye hajafiliwa na mume wake, ni mtu wa karibu tu jamaa, kwa hiyo itamjuzu kwa muda siku tatu basi, tena inajuzu, sio wajibu. Falhidad au ala zawji wajibu, ama kukaa eda ya kufiliwa kwa mume ni wajibu, wala ghairi zawji jaiz, kwa ambaye si mume inajuzu, si wajibu. Kwa hiyo si kama ni wajibu, ni jaiz kwa siku tatu, umeruhusiwa hivyo kukaa pale, kuweka mazingira sawa ni siku tatu. Kwa sije mke akaenda nyumbani kwako kumetolewa msiba, pengine ikafa baba au mama au kafa mtu wa karibu, akataka sana akae siku zaidi ya siku tatu huko huko, itakuwa sasa ukikiuka ile manake umeenda kwenye huzuni sio kwa kisheria, ni kosa. Moja, mbili, tatu natosha, rudi kaa katika sawa. Anasema qala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajari, wa abaha shari'u, na sheria imejuzisha, imeruhusu lilmar'a, kwa mwanamke, antuhidda ala ghairi zawjiha thalatha ayami, kukaa Tanga matangani, kwa maana eda hiyo akiwa huko matangani kwa asiyekuwa mume wake kwa siku tatu. Lima yaghlibu min law'ati alhuzni wa yahjimu min alami alwajdi wa laysa dhalika wajiban liittifaqihim ala anna zawja lahu law talabaha biljimai lam yahilla lahu man'uhu fi tilka alhali. Anasema wa abaha shari'u, Ibn Hajar anasema sheria imeruhusu lilmar'a, kwa mwanamke, antuhidda ala ghairi zawjiha thalatha ayami, kukaa matanga kwa asiyekuwa mume wake kwa siku tatu. Lima yaghlibu min law'ati alhuzni, kwa sababu pale huwa panakuwa anazidiwa au kunakuwa kuna kuzidi nini ile lawa. Lawa manake ni ile uchungu wa huzuni, uchungu wa huzuni kwa sababu ya kufiliwa inakuwa ni kubwa sana, maumivu ya huzuni. Wayahjimu min alamin alwajdi, na kipindi hicho inakuwa sasa unasema kuunguza, yani kuunguza au kwa maana kupatikana yani kupatikana maumivu, kupatikana huzuni inatokana na maumivu ya zile hisia za kufiliwa. Alwajdi kwa maana zile hisia. Wayahjimu min alamin alwajdi, na anapata machungu, anapata maumivu kutokana, anapata huzuni kutokana na maumivu ya zile hisia. Walaysa dhalika wajiban, na jambo hilo kukaa siku tatu sio wajibu. Litifaqihim, kwa makubaliano ya wote wanachuoni, ala anna zauja, ya kwamba mume lau talabaha, kama atamtaka mke wake huyo, biljimai, ya tendo la ndoa la halali, lam yahilla laha man'uhu, mke huyu Mwanamke huyu si halali kwake kumzuia mume wake hilo, fi dhalika alhali, katika hali hiyo ambayo yeye akiwa katika ile hali ya kufiliwa na jamaa wa karibu, sawa mtoto, sawa baba, sawa mama, basi jua kwamba ni jaiz wala wajib. Mume akimhitajia asiweze kuzuia. Akizuia kwa sababu amefiliwa, itakuwa tayari anaingia katika mlango mwingine ambao sheria hairuhusu.